Ladies change men hata their dressing. Personally, mimi nikianza kudate mtu, huwa na change wardrobe yako itakuwa
Venye unataka.
Nimeenda Rongai, Nimekaa Rongai for some few days.
Vile mi nataka.
Nikaacha sister yangu kwangu alikuwa amekaa kuni visit. Narudi home napata amechange arrangement,
Manze hadi hujui nyumba kani yako. Unasema vijiko mmepeleka wapi?
Vijana though ukawia.
Eh, mbona shida ni gani?
Umepeleka wapi vijiko?
Mbona uweke vijiko kwa mkebe ya yogurt? What the fuck is wrong with you?
Hapo ndo inabamba.
Kitambaa ya vyombo iko huko kwa viatu. Shida ni
I know.
Hapo ndo inabamba. Hapo ndo iko.
Na kuona umevaa duster the next minute.
Like, nyumba ni yangu. Nyumba ni yangu, unajua penye kila kitu iko.
Mbona mnakuangalia
By the way,
Ukipata taweli yangu ndo inapanguza mlango, viatu.
Si ndio imewekwa kwa mat. Towel ndio ni mat. Dakika ingine ndio hiyo ishaenda bafu.
Yo.
But me like stories za sijui ati we look at the inward beauty, not the outward.
Inward beauty.
Ah, we ishia, we pia.
Inward beauty nani? Wengine watu, ai.
Sasa Kama nadhani msichana atakuja kuchange venye mi nakaa, like actually kusema tu kweli, closet yangu iko na all the nice clothes yenye naweza taka kuvaa, but sasa
Umesikia?
Wewe unatafuta tu za
Unajua mimi unajua
Na mbona navaa three quarter to the podcast?
Unajua mimi nimeona dating face yako na single face yako.
Director.
Mimi nimeona dating face yako. Okay, inaweza kuwa bado tulikuwa watoto.
Ooh, umemwona kidate?
Eh, lakini hakuwa mature. Lakini still bado nimemwona. He's two different people.
Oh, okay.